Siwe. Asante, na mimi nashukuru Mungu. Ijapokuwa nilikosa mtoto, ni mtoto mwenye nilikuwa napenda sana, tena mtoto mwenye alikuwa anapenda familia sana. Huyo mtoto ijapokuwa alikuwa vile, alikuwa anapenda Mungu sana. Hata kama naenda huko nakuja, atakwambia shetani yuko ananidanganya wakati mmoja, lakini najua kama nitafika mbinguni. Anasema mama, nisamehe yote yenye niko nafanya yote, unisamehe. Hata wakati yenye alienda kwa kazi, alikuwa akaniomba msamaha. Sikukuwa najua kama ni labda Mungu anakuwa kama vichika vitu vimoya. Mdogo yake alikuja akasema, sema mama, najisikia boga kwa roho yangu, huko uoga sana, mimi sijui jinsi nitafanya. Nikamwambia basi kuja na bibi yako na watoto tukaa hapa nyumbani, tutazidi kuomba Mungu na hii woga yenye iko nakuja. Ye wakati yenye alienda alikuja na alikuwa siku nyingi yeye hafanye kazi, lakini kwenyewe alikuwa kumwambia sema afanye kazi. Nikamwambia wewe, kazi ya usiku haiko mzuri, uache kutumika kazi. Aseme mama, acha nitumike kazi, mimi niko mtu mwenye niko na watoto, basi nitafanya watoto wangu nini, na nyinyi pia napaswa niwasaidie. Basi nikakuwa saa mtu mwenye sijui mtoto kama ni nini kinamuuzi sana. Akaanza kuniomba samaha, sema mama, unihurumie vitu vyote vyenye nilikuwa nakufanyia vyote unihurumie. Hata kama unanisikia na harufu mbaya, unihurumie, vyovyote ni vya shetani, vyote vitaisha. Najua kama niko wa Mungu, Mungu ataniachilia makosa yote niko nafanya, na wewe unisamehe vyovyote vyenye niko nakufanyia. Nikamwambia nakusamea, lakini kuogopa Mungu ndio mzuri. Akasema ndio, namuogopa sana, ni shetani tu ndio niko nafanya vile, lakini najua kama nitafika mbinguni. Tukasemeana pale, kisha akaenda kwa kazi. Yeye kwenda kwa kazi, alifika pale nikamtelefoni, akasema ulishafika? Sasa nishafika. Basi hiyo ilikuwa telefoni ya mwisho yenyewe tulizungumza naye. Kufika masaa jua anatumika, alikuwa anatumika usiku. Nilimtelefoni kingaiki nafika masize sasa saa za asubuhi anataka kuja, nikamtelefoni akasema kama telefoni kaniambia kama hawezi kupatikana. Nikaikaa kufika masaa ile, basi na mimi niligonjwa sana, na wanganga wakaniambia uwe napumzika sana. Naombea pale kwa nyumba juu nilikuwa naombea mbele kwa vest kule chini, lakini ni mbali na ile nyumba aliniambia juu ya ugonjwa. Nikakuwa naombea pale nyumbani, nikaomba, mwisho wa kuomba nikajikanga, nikasikia kama saa mwenye niko nalalamika. Nikasema na mbona niko nasikia sawa sauti ya mtoto iko nalalamika pale pale kwa kipango tu. Nikasimama nikatoka nje, nikaangalia fasi yote, nikasema mtoto mbona nasikia sawa mwenye iko nalalamika. Sasa walimkamata ama namna gani? Kama ilikuwa woga mkoro yangu sikujua. Tena nikaingia mnyumba, nikasikia mtoto yuko nalalamika, lakini wenye walikuwa pale walikuwa sawa watu wenye wako wanamfanyizia, wanafanya fujo na wanacheka. Alafu yeye anasema mama, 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 mama. Nikasema huyu ni sauti sio ya mtoto wangu. Ni nini? Na tena nilimtafuta kwa telefoni sikumuona. Hii ilikuwa siku ya Mungu. Nikasema tunakuwa namna gani? Basi nikatelefona wadogo yake, nikamwambia mimi sione mkubwa yenu na sijua kabisa telefoni iko nasema kama hapatikani. Bakaniambia wache kwanza, labda ataweza kuwa amepita kwa marafiki zake, labda atakuya. Basi ungine mdogo yake alikuwa kwa maombi, alikuwa anaenda kuomba, anafanya Jumaa mbili yote kwa maombi. Nikamwambia mkubwa yako namkosa. Na yeye akaniambia wache kwanza, labda ataweza kuya, labda kuna nafasi yenyewe anaenda. Na alikuwa anasema ataenda kuangalia mama yake mkubwa mwenye kwa hapa kwa hospitali, anatoka kule kwake. Nikawaza labda na ni kweli vinawezekana.
Tena nikaikala tena nikasikia ile sauti tena iko na lalamika, mama mama mama, na wenyewe wanafanya fujo pale, wenyewe wako wanamfanyizia vitu, wanafanya fujo hey, na wana pamoja wanacheka wengine. Nikasema labda hii ni sauti ya mtoto wangu, lakini nilikuwa kuambia wako, wakasema mama, hiyo labda ni ile ulimkosa ndio maana uko nasikia vile. Basi walikuwa kutuambia ndugu yake wakati nafikiri kwa sasa siku ya kwanza, na wengine naye alikuwa naishafika, wote walikuwa naishafika nyumbani. Tukasikia wanatelefoni kama yeye walimuua. Ni kweli. Mungu awabariki.
Asante.